Ebana, wanasema mapenzi kikohozi. Dada yetu kapenda tena na kapenda sana tu. Yeye anaitwa Esma Platnumz, lakini tunafahamu kama kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Harmonize pamoja na Esma Platnumz. Sasa leo wakati inaendelea kukujuza mengi ambayo yanaendelea kwa wawili hawa, na kubwa zaidi namna ambavyo dada yetu tayari yupo in love na amezama kweli. Wewe utanijuza tu, kazi yako itakuwa ndogo tu kuniandikia ujumbe na unaambie pia juu ya hiki ambacho kinaendelea. Unafikiri kuna tatizo gani yani kati ya kama inatokea kweli Harmonize pamoja na Esma Platnumz wanaliweka penzi lao hadharani, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna story pia ambazo zipo kwamba hawa jamaa tayari wana mahusiano yani ya siri sana, na ndio maana ni kazi sana kumuona Esma akimwongelea vibaya Harmonize. Lakini pia Esma amekuwa single kwa muda mrefu kidogo na hatujaifahamu ni mwanaume gani ambaye ana date nao, sababu ambaye ana date naye. Sababu kubwa ambayo inatajwa kwa nini haweki wazi mahusiano yake ni kwa sababu Harmonize na Diamond Platnumz hawako poa kabisa. Bwana, mambo ni mazito, and of course sisi kazi yetu ni kukujuza tu kile ambacho kinaendelea, lakini unafahamu pia Kiswahili kizuri kwamba mjumbe siku zote sisi huaga hauawi. Yani nyumbani kwetu Bongo Tanzania mjumbe hajai kuuawa hata siku moja. Sasa kazi yangu ni kukujuza kinachoendelea. Mara nyingi sisi huweka tu kile ambacho kinaendelea, lakini baadaye vitu vikitokea huwa mnakuja kutoamini. So hili hapa bwana, niwaambieni tu kwamba ni moja kati ya jambo ambalo linaendelea kuzungumziwa sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini baadhi ya wadau wamekwisha kupata nafasi ama bahati ya kushuhudia kama kuna mahusiano ya Harmonize pamoja na Diamond pamoja na Esma Platnumz. Du, oi, kuweza kweli Diamond Platnumz tena bana. Da, dunia nzito kweli hii. Nimetamani unijuze wakati nakufahamisha kile ambacho amekifanya pia Esma Platnumz sasa hivi. Nikujuze jambo jingine kubwa zaidi mtazamaji, mpaka sasa hivi mimi nawe tunavyozungumza, Esma Platnumz pamoja na Harmonize tayari wamefollowiana kupitia akaunti zao za Instagram. Mwanzo Harmonize alikuwa amemunfollow Esma kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sababu ya ugomvi kati yake na kaka yake, lakini sasa hivi Esma Platnumz na Harmonize kila mtu kamfollow mwenzake kupitia mitandao yao ya kijamii. Kwa maana hii wanazungumza vizuri, wanatazamana vizuri na mambo mengine kibao ambayo yanaendelea kwa wawili hawa. Sasa mimi nawaza kwa sauti bana, inawezekana Mama Dangote akawa anafahamu kwa sababu ni mtu ambaye anashinda sana na Esma. Unajua pia Mama Dangote sijai kuona akimzungumzia Harmonize vibaya, sijai kuona. Lakini Diamond Platnumz pia amekuwa anazungumza mara chache, japo sidhani kama hizi ni taarifa ambazo zinaweza kumfurahisha. Kuna jamaa hapa bwana ameandika ujumbe anasema, da, nasikitika sana nikiona Esma anazidi kuonesha namna ambavyo amezama kwenye penzi la Harmonize. Nawaza kama ile nyumba ambayo Diamond Platnumz alimwahidi atampa kweli baada ya kugundua na mahusiano na Harmonize, kwa sababu unaweza kumpa nyumba naye akampa mwingine. Sasa inakuwaje? Acha nipite na kile ambacho Esma Platnumz ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amevalia nguo zake nyekundu, akiwa kwenye post ambalo linamuonesha amezama kiukweli kwenye mapenzi na anazungumza na mwanaume ambaye anampenda kupitia simu. Sasa hapa chini ameandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Leo bana Esma katuandikia Kiingereza, so inabidi tujikaze tu, kama atakuwa amechapia freshi tu, ila mimi nitasoma kile ambacho ametuandikia. Maisha ni maisha tu bana. Anasema love comes to you when you're not ready for it. Anasema tena and leaves when you need it most. So hivi ndivyo alivyotujuza Esma. Yani anasema kwamba bana, mapenzi huwa yanakuja muda fulani ambao wewe hauyahitaji au vipi, lakini pia huwa yanakuacha muda ambao unayahitaji. Nafikiri hii ndio ilikuwa maana halisi ya Esma Platnumz. So mapenzi bana yamekuja kwa muda ambao ni kama alikuwa hayuko tayari hivi kuwa kwenye mahusiano, lakini pia ametujuza kwamba mapenzi bwana pia yani kuachana huwa kunakuja kwenye time ambayo pia huenda unakuwa mtu ndio unahitaji hayo mahusiano yenyewe. Sasa wengi wanasema kinachomuumiza Esma ni kwamba anajaribu kuzungumza kwamba mapenzi ambayo hayahitaji na kweli yupo na hayo mapenzi ni kumpenda Makonde, lakini ni mapenzi ambayo kiukweli alikuwa hayahitaji, lakini hana namna kwa sababu tayari amefall in love kwa Mr. Single Again. Jamaa, noma sana, noma sana, noma sana. Una enjoy kiaje kiaje kuitazama Hot Chamber? Bana, noma sana. Hot Chamber ni most wanted, so make sure bana unaitafuta mara kadhaa na unaenjoy nayo, kwa sababu wanahitaji ni wengi, au vipi?
Inawezekana tujaelewana vizuri, lakini umenielewa kuna namna fulani hivi. Basi sawa bana, mimi nachokifanya mimi na sign out mimi hii hapa, ila baadaye nitarudi afu tuendelee kubonga mimi nawe hapa hapa kwenye kodi za Hot Chamber.